Sabato ya leo tunashiriki huduma ya meza ya Bwana. Huduma hii ilielekezwa na Yesu Kristo mwenyewe kuwa kielelezo cha kile ambacho mbingu zilikifanya kwa ajili ya wanadamu wote. Na kielelezo hiki kilimfanya Yesu kuwa sadaka kwa ajili ya ulimwengu. Tukio hili lilifanyika miaka mingi iliyokwisha kupita, lakini Yesu alielekeza katika kitabu cha Wakorinto ya kwamba tuendelee kufanya namna hii ya kushiriki mwili na damu yake kama sehemu ya kuupatanisha ulimwengu na mbingu. Ndiyo maana ndani ya kanisa letu leo tunaendelea kuifanya hivi kama kielelezo cha namna ambavyo Yesu alielekeza. Kwa hiyo tuko kwenye huduma ya kunawishana miguu kama sehemu ya kuonesha unyenyekevu, lakini zaidi kufanya kile ambacho Yesu alikielekeza kwetu. Suala la kunawishana miguu ni suala ambalo linabeba dhana nzima ya upendo, lakini unyenyekevu, kujishusha sana, maana ndivyo ilivyostahili kwa wanadamu. Lakini mbinguni pia Mungu alikubali kushuka ili afae kwa ajili ya wanadamu wote. Lakini baada ya hapa iko namna ya kushiriki ibada ya meza ambayo tutakuwa na mkate kama kielelezo cha mwili wa Yesu, lakini zaidi kutakuwa na divai kama kielelezo cha damu ya Yesu. Hivi vyote vinaunganisha ile thamani ya kifo cha Yesu msalabani. Barikiweni sana.